Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Katika video hii ya leo tunaendelea na kujifunza PowerPoint application, jinsi ya kuweza kutumia kuandaa presentation mbalimbali, na tayari tumeshajifunza. Hii ni video takriban ya 36. Tumejifunza vitu vingi huko nyuma. Kama ulikuwa pamoja na mimi katika playlist hii, basi tayari unauelewa mzuri tu wa application hii ya PowerPoint. Ila kuna vitu ambavyo bado hatujavizungumzia, hatujajifunza, ndio hivyo ambavyo tunaendelea na kujifunza katika application hii ya PowerPoint. Na leo katika video hii nitakwenda kufahamisha namna gani ya kuweza kuandaa hiyo PowerPoint presentation yako kwa ajili ya kuweza kuprint. Inatokea muda mwingine unahitaji kuwa na hard copy, so unahitaji kuprint hiyo PowerPoint ambayo umekuwa umeiandaa katika application hii ya Microsoft PowerPoint. So moja kwa moja twende nikiweze nikakufahamishe namna gani ya kuset faili yako, kuweka properties mbalimbali, layout, orientation na color tofauti tofauti wakati ambapo unahitaji kuprint. Njoo zako katika menu huku juu, katika hii menu ya file, click hapo katika hiyo tab, then itafunguka kama hivi ambavyo unaona kwangu imefunguka. Utaletwa huku katika backstage view. So utakuja utaingia katika sehemu iliyoandikwa print, utakliki hapo, then itafunguka katika setting ya printing. So hapo unaona hapa kuna preview ya hiyo PowerPoint presentation ambayo umeiandaa, hizo slide zako utaziona hapa, lakini hapa kuna setting ya hiyo printing ambayo unahitaji kwenda kuifanya. Kwa hiyo hapa kitu cha mwanzo utakachoanza ni hapa katika printer. Hapo utaenda kuchagua printer ambayo umeiconnect na mashine yako kwa ajili ya kwenda kuprint hii document yako. Kwa utaklik hapo, utachagua printer ambayo unaitumia, then baada ya hapo utakuwa tayari. Utakuja katika settings zako sasa. Hapa katika setting kuna baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu kuzingatia, ambapo unahitaji kuprint slide ngapi katika hiyo PowerPoint presentation yako. So hapa kwa sasa imekaa print all slide, ikimaanisha unakwenda kuprint slide zote katika hiyo PowerPoint presentation ambayo umeandaa. Kama unahitaji kuprint slide zote, basi click katika hichi triangle kilichoelekea chini, utaletewa option ambayo inakuhitaji kuselect print current slide. Kama unahitaji kuprint slide hii tu ambayo ipo kwa sasa hapa ambayo upo, ama custom range kama unahitaji baadhi tu ya slide lakini slide nyingine unahitaji kuweza kuprint, utaklik hapa katika custom range na hapo utaweza kuweka hiyo range yako, mfano 1, utaweka koma, nahitaji slide ya kwanza iprintiwe, nahitaji slide ya tatu iprintiwe na slide ya tano. Unaweza kufanya hivyo kwa kuweka koma baina ya kila slide utakayoweka. Kama unahitaji kuona the way ambavyo unaweza kuandika hapa hiyo uandishi wake, basi unaweza kuweka kasi yako katika hii duara unaoiona hapa, question hii, ukaletewa hapo namna gani ya kuandika. So in a range, kwa mfano unaweza kuweka slide ya kwanza iprintiwe, ya tatu iprintiwe, ya tano hadi ya 12 pia iprintiwe. So unaona hapa kuna slide pengine ya pili haitoweza kutoka kwa sababu hatujaweka. So unaweza ku custom range ya hizo slide katika presentation yako ambayo unahitaji ziprintiwe. Lakini pia una uwezo wa kuchagua current slide ndio ambayo iprintiwe, zilizobaki zote zisiweze kuprintiwa. Vile vile unaweza kuchagua hii ya kwanza ambayo ni default, uprint slide zote ama uprint hiyo PowerPoint presentation yako yote. So hiyo ni setting moja hapo ambayo unaweza kufanya huku, na vile vile kuna hii full page slides. Ukiklik hapo unaletewa options mbalimbali nyingine, una uwezo wa kuchagua hizo slide zako zikaprintiwe katika size gani ama zikaonekane vipi katika ile hard copy yako. Kwa hiyo hapo unakuta kuna hii full page slide, kuna hii notes page, na ukiweka hapa unaona preview huku inajionyesha the way ambavyo itakwenda kutoka baada ya kuprintiwa. Hapa inakupa ile slide yako inakuwa juu, lakini huku chini inakuwa kuna sehemu ya kuandika notes fulani, mfano kama unahitaji baadaye uweze kunote kwa kila slide ambayo utakuwa una present hapo ama inafanywa presentation. Pia una uwezo wa kuchagua outline kama hivi ambavyo unaona. Una uwezo wa kuchagua, zipo choice nyingi hapa. Kuna hii slide pekee iwepo katika kila peji yako moja ile ya A4, lakini pia kuna hii ambayo ni slide mbili. Kwa Kwa hiyo slide ya kwanza, ya pili zitakaa katika A4 moja, karatasi moja, lakini pia kuna hii tatu, slide tatu zitawekwa sehemu moja, na huku pembeni utawekewa upande wa kuweza kunote kwa kila slide. Nadhani unaona. So utajaribu kuziangalia na hizi nyingine zilizobaki the way ambavyo zinakaa katika A4 yako na vile ambavyo wewe mwenyewe unahitaji iende ikaprintiwe. So utachagua hapa baada ya kuweza kujiridhisha na kuona hii inanifaa mimi na nahitaji iweze kuprintiwa kama hivi. Hii collage achana nayo kwa sasa, haina umuhimu kuweza kuifahamishana kwa sasa, haina effect yoyote, just iache hivyo hivyo. Then katika orientation unaweza kuchagua landscape ama ukachagua orientation ambayo ni portrait kama hivi ambavyo unaona ilosimama ama ilolala. Na katika color kama unahitaji kuchagua ika print color katika hizo slide zako utachagua hii color, ama kama unahitaji pure black and white utachagua hii, na kama unavyoona imebadilika huku, na tunaona sasa hivi kama print yako ina print black and white, basi unaweza kuchagua setting hizi na ukaweza kupata hiyo black and white. Kama ni grayscale kama hivi ambavyo unaona, kama ni color unahitaji upate printing, unahitaji upate document ambazo zipo na rangi katika hiyo presentation yako, basi utaweka hii color ambayo ni default. Baada ya hapo utakuja utaset copy ngapi unahitaji. Kama ni moja tu utaweka moja hii hapo, kama ni zaidi ya moja utaongeza, lakini pengine unahitaji moja tu, copy moja. So then baada ya hapo uta click katika hii button ya print. Ukiklik tu hapa, na kama hapo umeconnect na hiyo printer yako ipo connected vizuri, basi itaenda ita print hii file yako ya PowerPoint presentation yako na kuwa na ile hard copy ambayo utakuwa ukiitumia kwa matumizi mbalimbali. So nadhani umeweza kujifunza baadhi ya vitu vya kuweza kuzingatia katika issue nzima ya kuprint hiyo PowerPoint presentation yako. Like video hii, share na wengine playlist hii ya kuweza kujifunza PowerPoint. Watu wamekuwa wakitafuta sana mafunzo kama hayo, watu wamekuwa wakitoa pesa kwenda kujifunza jinsi ya kutumia tu hizi software za Microsoft, lakini mimi katika YouTube channel yangu nimekuwekea for free, just ni bando lako tu, MB zako, basi utaweza kuangalia hizi video na kuweza kujifunza hatua kwa hatua hadi kuweza kuimaster application hii ya PowerPoint. Asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata.